Limo Media leo kutokea mkoani Kilimanjaro wilayani Moshi mjini inakuletea habari ambayo ni moto ambao umezuka pasipo kujulikana chanzo chake, na sasa unaonekana una siku tatu kuzuka kwake. Moto huu umezuka kuanzia juzi mida ya asubuhi, na kila ukizimwa na fire, moto huu unapozimwa na watu kuondoka, unasemekana unajiwasha wenyewe pasipo kujulikana chanzo chake ni nini. Na ukiangalia juu kabisa moto uliwaka, na moto huu unapowaka na kuzima, chanzo chake hakijulikani kwa unaojiwasha kwa kutumia nini. So leo Limo Media tuko hapa kwa ajili ya kufanya vitu vingi zaidi, kujua chanzo chake ni nini na kuwa na sisi kuanzia time hii hapa mpaka pale muda ambapo tunaenda kukamilisha. Watu wako wote kama wote hivi kuangalia kile ambacho kitakuwa kimetokea, na pia tuna mashuhuda wa hili ambalo wao wamelishuhudia hili kwa takriban siku tatu lilipoanza kutokea mpaka sasa, na fire wamezima siku tatu. Hem, tukajue kwamba chanzo cha hichi ni nini mpaka kufikia hapa. Maajabu ya moto ambao umetokea wilayani Moshi mjini, maeneo ya Majengo darajani, ni moto ambao unasemekana sasa una siku tatu tangu kuwaka kwake, na ni moto usiowashwa, moto ambao umejiwasha pasipo, yani chanzo chake pasipo kujulikana, na moto ambao umezimwa na fire. Fire wamekuja kuzima, sasa una takriban siku tatu moto huu kuzimwa, na ni moto wa maajabu. Toka umeanza moto huu na kuzimwa, inasemekana wanapouzima moto huu na kutawanyika, moto unajiwasha wenyewe pasipo kujulikana chanzo na pasipo kuwashwa. Sasa moto huu kwa sasa hivi utakuwa umezima, hatuwezi jua baadaye unaweza ukajiwasha, maana sasa hivi una takribani siku tatu. Moto unapozimwa siku ya kwanza, siku ya pili unajiwasha, unapozimwa siku ya pili, siku ya tatu unajiwasha. So kuwa na sisi kujua kipi ambacho kinaenda kutokea, kuwa na sisi kujua chanzo cha moto huu, kuwa na sisi kujua mashuhuda walioshuhudia jambo hili hapa. Na hii ni Limo Media, karibu. Tuko na mshuhuda ambaye alishuhudia tukio hili tangu linapoanza na mpaka linapomalizika, na tuko naye hapa. Mama, habari yako?
Nzuri tu, habari ya kwako?
Safi sana.
Salama kabisa.
Za kushinda.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Hem, tuambie kuhusiana na moto huu tangu ulipoanza mpaka unazima. Moto ulianza lini?
Ulianza Alhamisi mida ya saa 12 na saa 11:30 kuelekea saa 12.
Saa 11:30 kuelekea saa 12. Na chanzo chake kilikuwa ni nini labda?
Kwa kweli chanzo chake sikielewi.
Uelewi chanzo chake.
Ulianzia pale juu, kashangaa moto unapanda moto mkali wa kutisha. Nikamtuma kijana wa pikipiki akaenda fire, akaita fire, fire ilifika hapa saa 1, ilizima moto mpaka saa 3.
Saa 1 ilizima moto mpaka saa 3.
Mpaka saa 3.
Okay.
Saa 3, saa 3 wakaondoka.
Wakaondoka.
Moto ulianza tena saa 5 usiku mpaka saa 10.
Kwa hiyo walipozima saa 3 ukaanza tena wenyewe
Ukaanza tena saa 5 mpaka saa 10.
mpaka saa 10.
Saa 10 walizima mpaka saa 12.
Walizima mpaka saa 12.
Walivyosema mpaka saa 12, walivyosema kuanzia mpaka saa 12 wakaondoka.
Saa 12 wakaondoka.
Na mimi nikatoka.
Na yeye ndio akatoka.
Niliporudi kutoka sokoni nikakuta moto uko pale pale. Wakaja wakazima, ndio ukazimika kutwa nzima jana ukuwaka tena. Leo asubuhi naamka saa 10 ile na 1.
Ndio.
Nikakuta moto uko pale pale unawaka.
Asubuhi saa 11 leo
Asubuhi saa 11 tena leo. Nikaenda fire saa 12, nikaita fire.
saa 12
Fire wakaja wakazima moto, ndio hivyo unavyoona mpaka saa hizi haujawaka tena.
haujawaka. Lakini unaweza ukakaa kwa takriban masaa machache alafu ukawaka. Yaani inaweza kawa imezima kiasi kama hivyo alivyozima, alafu baadaye ukashangaa ukawaka.
Inawezekana, lakini ikakaa mpaka saa usiku tena ukawaka.
Tofauti na moto, huu mtu una historia nyingine labda kufanya chochote kile,
Historia yake hauna historia yoyote.
au una historia nyingine ya yani haujaitokea kitu kingine zaidi ya moto, na labda haukuwa na nyuki kuashiria kwamba kuna asali pengine watu walikuwa
Hauna historia yoyote. Haujaitokea kitu chochote zaidi ya huo moto. Sijawahi kuona nyuki. Nyuki mimi nimeziona baada ya moto kuwaka.
baada ya moto kuwaka, kulikuwa
Ndio nimeona nyuki na hazitoki sasa kwenye huo moto.
haziko ndani ya moto.
Ziko ndani ya huo moto.
Kweli ni maajabu yanayofurahisha. Karibu Moshi, karibu Kilimanjaro kufaidi au kusikia vitu vizuri kama hivi. Na hii ni Limo Media tuko nayo. Cha muhimu cha kufanya sasa hivi, subscribe hiyo channel yetu ili kupata habari nzuri na kali kama hizi kutokea Kilimanjaro na maeneo yote Tanzania pale inapotufikia. Mimi naitwa Chidi Blaze, karibu, asanteni sana.
Limo Media, sehemu sahihi ya kupata habari kamili za kweli na kwa wakati.
Sahihi. Kweli.
Tafadhali bonyeza subscribe.
Bonyeza subscribe.